Kitabu chetu ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sheria zetu ambazo zitakazotuongoza sisi ni Qur'ani tukufu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo nabii namba moja ambaye alituletea sheria yetu ambayo ni Qur'ani tukufu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hakika Qur'ani ni kitabu ambacho kisichokuwa na shaka ndani yake. Ndugu zangu katika imani, fahamu kuwa yale ambayo wazazi wanayaleta katika mazingira ya sasa katika kutengeneza mila kuwa ni muhimu zaidi ya Qur'ani tukufu, fahamu kuwa ipo siku mtaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema fajazaa bima kanu yaksibun, fahamu kuwa ipo siku mtaulizwa kwa yale ambayo mlikuwa mkiyatenda. Jambo la mahari katika dini yetu ya Kiislamu inatufundisha kuwa ni mwanamke yule ambaye kapatana na mchumba wake, yatakiwa ni mwanamke ndo wakati mahari yake baada ya wao kuzungumza na mchumba wake. Lakini sheria ya sasa haitakiwi tena yule mchumba ndo amkatie mahari mchumba wake. Kabla ya sheria ya Mwenyezi Mungu kushuka katika mjitama wa ulimwengu, tulikuwa tukitumia hao wazee wetu wa zamani walikuwa wakiendana na mila ambao ni desturi za zamani. Lakini tukiangalia katika sheria yetu ya Kiislamu, tukaangalia katika sheria ya Qur'ani, mila yoyote au desturi yoyote ile ambayo itakuwa sambamba na sheria za Qur'ani tutaifuata, na yale ambayo itakuwa tofauti tutaweka mila pembeni na tutafata Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo ukitizama katika migawanyiko au katika mambo ambayo kwa sasa inakuwa ni lazima kuenda kutoa mahari, utasikia tunataka koti la baba, mali ya mama, jogoo wa babu. Haya yote ni haramu na hayapo katika sheria za Kiislamu. Hebu sikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa atu nisaan sadaqatihinna, mwape wanawake sadaka zao, nihilatan, tena nihilatan bimana ni lazima kuwapa, sio khiari. Wamesema ni wanawake, hajatajwa mama hapa, hajatajwa babu wala shangazi wala mjomba hajatajwa. Inatakiwa ni mwanamke. Baada ya nini? Kupendana, kukaa katika uchumba, mtakapowafikiana mwanaume na mwanamke, wewe ndio utachukua mahari na kumpa mwanamke. Cha ajabu wanawake hawachukui mahari. Mahari kwa sasa inachukuliwa na baba, mahari inachukuliwa na wajomba, mahari inachukuliwa na mama. Lakini haya ambayo mnayafanya, vitu ambavyo mmeviiga katika dini, mmeviweka ambavyo Mwenyezi Mungu wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatuamrisha sisi tuweke mambo kama hayo. Muandaeni majibu ambayo mtamjibu kaharo siku ya Kiyama. Fa billahi min dhalik.